Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, ni wako Bini Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini we mzima wa afya kabisa, na leo ukizingatia ni leo ni siku ya mwaka mpya. Happy New Year guys. Na kwenye studio tuko na Ali Gashi na Damami ambaye tunataka tuzungumzie kabisa kuhusiana na mwaka mpya na mwaka uliopita wa 2020, na hivi tumeenda kabisa kwenye mwaka wa 2021. Ni furaha kubwa sana kwetu kujump kwenye mwingine mwaka, na kama leo ni sikukuu sana, tena ni sikukuu yetu ambao wengine wamezaliwa kwenye tarehe hii, tarehe mosi kabisa. Asanteni sana, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya BIN K TV Online, ni kuombe tu subscribe ili ukuwe rafiki wetu wa karibu kabisa, na kama huja bonyeza kile kikengele, na kuomba tu bonyeze kile kikengele alafu upate video zote ambavyo tutazitupa hapa kwenye BIN K TV. Eh bwana, habari zenu ndugu
Salama salama.
Damami, unasemaje?
Tupo vizuri sana.
Bwana, nakuomba uongeze sauti, maana hapa hatujakuja kwenye kutongozana, tunakuja kazini.
Sasa niongele sauti ya kazi gani? Eh?
Okay, vizuri sana. Okay, leo tulitaka tuzungumzie kuhusiana na mwaka mpya na ukitumainia ukizingatia ni mwaka mpya kabisa, na tulikuwa kwenye mwaka wa 2020. Tunataka tusikie ndugu zangu kuhusiana na mwaka wa 2020. Ndugu Ali Gashi, wewe uliona mwaka wa 2020 ulikuwaje kwako?
Kivyangu mimi nimeona mwaka wa 2020 ulikuwa ni wa matatizo mengi sana. Tumepatwa na matatizo kama ya corona, yaani ilikuwa ni mwaka wa kupambana na mambo mengi ya magonjwa ya corona. Ila Mungu ametushindia. Najua tumepoteza watu wengi, lakini ni kumshukuru Mungu gisi tumefikiria mwaka wa 21 tupo hai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Inshallah Mungu yupo na ataendelea kutulinda.
Okay, Damami, tunataka tusikie kwako ambavyo uliona mwaka wa 2020.
2020 bwana, kwa upande wangu mimi bwana, japokuwa eti kama ilikuwa ni mwaka wa misukosuko, lakini pia ilikuwa mwaka wa furaha sana kwangu, kwa upande wangu na familia mzima, japokuwa ya corona, lakini tumeshukuru serikali imetupiga tafu ya pesa kidogo kidogo, mambo yakawa sawa. Sasa tunasubiri nayo mwaka wa 2021, hatujui kama kutakuwa corona tena itazidi, aweza kutatokea ugonjwa gani.
Vizuri sana, ambacho nakiongea kabisa kiko sahihi, na tumeingia kwenye mwaka wa 2021. Una dream gani ama una ndoto kama zipi ambazo unataka kushare na jamii yako ya ambao wanaongea Kiswahili pia na ambao wanatusikia na ambao wameanza kuigia Kiswahili, ambao wanaongea Kiingereza lakini wanaanza kuigiagia Kiswahili, ama huwa wanatamani sana kusikia mtu akiongea Kiswahili. Wewe unaweza kumwambia ndoto ambazo unaziona watu wakikuwa nazo inaweza kuwa vizuri kwa upande wa jamii yetu.
Mimi kwamba kwa upande wangu ni kwamba huu mwaka wa 2021 ni mwaka ambapo tuombe kwanza Mungu atupe uzima, kwa sababu tunaanza kuwa leo ni tariki 1, hatujajua tariki 30 wangapi watakaotangulia, aidha wangapi watakaokuwa wazima. Cha kwanza kuvyote ni kumuomba Mungu, na Mungu akitusaidia kila mtu atakuwa na ndoto yake ya kufanya. Kama kwa upande wangu mimi, nina ndoto nyingi sana.
Okay, unaweza kushare ndoto yako moja. Umesema una ndoto nyingi sana. Unaweza kushare pamoja na ndugu zetu ndoto yako moja tu, sio hizo zingine ambazo umesema una nyingi. Tunataka tujue ndoto yako kwanza moja ambayo inaweza ikasaidia jamii ukianza kabisa.
Ndoto ya kwanza ambapo mimi nafikiria na ambayo nipo nayo kabisa mwaka huu ni kuhusiana na kitu ambacho nimeacha Afrika upande wa uwanja wangu. Nafikiria nianze kwanza msingi, mengine ndio itakuwa baadaye.
Bwana, vizuri sana. Damami ana ndoto ya kujenga ambayo ameanza kabisa.
Amenunua uwanja na ndo hatua ya kwanza hiyo, na ndoto yake ni kukamilisha mjengo wake kabisa, hata aandike pale Damami nime
Acha kusema mwanamke jamani, heshima ya mwanamke, ujivune kwanza muwatu, uonekane mfamilia kwa kwanza na mjengo wa maana.
Okay. Aha. Kweli eh?
Ya, japokuwa sijui tuko Marekani, sitaendaga Afrika, sawa.
Okay, umenunua mjengo uwanja wako sehemu gani ama nchi gani?
Mimi uwanja bwana nimenunua nyumbani Baraka.
Baraka. Bwana, mtu ambaye hajui Baraka ni wapi?
Ni Kongo.
Okay, DRC Congo.
Japokuwa Kongo yenyewe mimi sijui, lakini nimenunua Kongo.
Okay.
Ndio kwenye kulitoka mamangu na babangu na nikazaliwa huko huko.
Vizuri sana. Algashi, wewe unatuambiaje ndoto zako pia?
Yeah.
Nafikiri una ndoto nyingi, lakini tunataka ushare nasi ama ushare kwa mtazamaji ambaye anakutazama hapo, ushare naye ndoto yako moja.
Kuhusu mimi, yani mara ya kwanza itakuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kunifikisha mwaka huu tunaendelea kuanza wa 2021, na zaidi ndoto zangu ambazo ninazo itakuwa ni ndoto kuhusu kwanza ni kupambana kuanza na maisha yajayo. Nahitaji zaidi kusoma, nahitaji niendeleshe shule, labda Mungu akinijalia niwe mtu tofauti maisha yangu.
Okay.
Na ndoto ambazo ninazo zaidi nili kusema kama jinsi anavyosema, ni vizuri kufanya mradi nyumbani ambapo tulipotoka, kwa sababu ile mradi ambayo unayoifanya ni mnara unaweka kwenye familia, unasikia, ni mnara muhimu. Hiyo ndoto ninayo na ninamwomba Mwenyezi Mungu anijalie maisha yangu ili huo mnara uendelee. Na ndo hivyo tunamshukuru Mungu. Unajua tuko Marekani, hata kama tuko wa Marekani sio nyumbani. Nyumbani ni mahali ambapo tumetoka.
Bwana, kama unamsikia ndugu yetu Algashi anasema kwamba naye ana ndoto ya kuweka mjengo wake sehemu gani pia?
Mimi nyumbani ni Uvira, ndo mahali ambapo nahitaji mnara uwepo hapo.
Nafikiri tulisema hiyo mbele. Unaweza kusema Uvira ni sehemu gani? Uvira ni Congo DRC, ambapo pia naye anasema ataweka mnara wake. Mnara si kwamba mnara ule wa kuletea connection ya simu. Mnara ni building ama nyumba fulani hivi ambayo anatarajia kuwepo nayo hapo nchini Congo. Labda tu mimi mnaweza kutaka kujua ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuona vijana wanajituma kwenye fani mbalimbali kama ya utangazaji, kuwa doctor, kuwa lawyer. Lakini vijana wengi sasa, hata madada zetu ukimuuliza wewe umemaliza high school unataka kuwa nani? Nataka kuwa nurse. So wadada wengi wanakuwa wako na hizo tu aina moja ya kusema mimi nataka kuwa nurse, nataka kuwa nani. Lakini mimi huwa napenda sana kushauria kama ndoto yangu mimi huwa nataka niwe mtangazaji mkubwa sana kama tunavyosimamia hapa kwenye BIN K TV Online. Huwa napenda tena niendelee kuwa na ujuzi mwingi sana kwenye jamii yangu ama kusaidia jamii yangu kwenye hii nafasi ya utangazaji. Ndo ndoto yangu kabisa mimi.
Haya, hizo ni ndoto nzuri. Ni ndoto nzuri kwa sababu maisha yajayo unajua ni elimu. Elimu ni maisha yajayo.
Okay.
Na unajua dunia tunayo kwa sasa hivi, bila elimu ni kitu bure.
Vizuri sana. Nafikiri tumesema kwamba tukikuwa kwenye kipindi hichi tutaweza kuwapigia watu fulani ambao tuko nao kwenye mitandao yetu. Hata pia ukiwa na ndugu yako kwenye simu yako pia unaweza ukampigia tukasikia nini ambacho anaweza kushare nasi kwenye siku ya leo ya 2021 ama sikukuu ya hii ama tarehe mosi ya mwaka huu wa 2020.